Weekend imekwisha.
Kabisa.
Ndio.
Imekwisha na kumekuwa na mambo mengi sana. Kuna wiki ya mwananchi imetajwa hapo.
Mm.
Mm.
Na wananchi walikuwa Mwanza pale nafikiri wanazindua kuelekea wiki ya mwananchi.
Ndio.
It was lovely, unajua.
Mm.
Mhm.
Ilipendeza kwa sababu watu wamejitokeza wengi na nini. Lakini mimi kitu kimoja tunajua kila mtu ana jicho lake anaangalia nini kwenye jambo fulani. Hata tukienda kwenye kuangalia mpira, mimi na alikuwa bosi wangu, alikuwa katibu mkuu wa Azam.
Ndio.
Sasa hivi ndo mwenyekiti, anaitwa Nasor Idrisa Mohamed.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Pale Azam wanamuita father.
Mm.
Yaani yule jamaa naangalia naye mpira hapo.
Mm.
Ehe.
Yeye hawezi kukuambia mchezaji mzuri wa timu ya pili.
Mm.
Okay.
Hamjui yani.
Ehe.
Yaani yeye anaangalia wachezaji wake tu.
Mm.
Yaani yeye ataangalia wachezaji wa Azam peke yake, na ukimsimulia kuhusu wachezaji wa Azam
Mm.
atakusupport.
Yeah.
Lakini ukimwambia bana, unajua timu ya pili kulikuwa na mchezaji hatari, yeye hamjui yani.
Hana taarifa naye kabisa.
Na hataki kujua.
Kwa kila mtu huwa kwenye jambo moja ana jicho lake.
Eh.
Kwa hiyo unaweza kumuona mtu wa namna hiyo. Lakini kuna sisi ambao tunaangalia huku, alafu tunaangalia upande wa pili.
Kila kitu.
Yeah.
Alafu tunaangalia na mambo yale ambayo watu hawayapendi.
Ndio.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa mfano mimi nimeenjoy nilivyoona washabiki wa Yanga wakiwa na yani wanajinasibisha na picha ya Mkude. Yaani kwenye ile kitu vibe kubwa ilikuwa ni picha ya Mkude.
Mm. Picha ya Mkude.
Okay.
Kuibusu t-shirt ile.
Nungunungu.
You see that, eh? Unaelewa?
Eh.
Ndio.
Yaani kwenye shughuli nzima, yes, Yanga wamefanya wametangaza wachezaji ni, lakini inavyoonekana yani kitu kikubwa ni ule usajili wa Mkude ambao anabusu na jezi ya Young Africa baada ya kutumika miaka mitatu, miaka 13 Simba.
Eh. Eh.
Simba.
Yani sasa inaonekana Mkude ndio kama vile amebeba vibe zima.
Eh. Jambo lile, jambo zima amelibeba yeye.
Amebeba jambo
Which is good, unajua, which is good kwa mpira wa nchi, which is good kwa wachezaji wetu wa ndani,
Safi. Kabisa.
Na nzuri kwake pia.
kwamba kumbe, yes, kumbe inafika hatua
Mm.
wachezaji wetu ndo wanaweza kushikilia jambo la club, which is good kwangu mimi.
Mm.
Lakini unajua, talking of Mkude, baada ya kuwa Simba wamemwacha, unajua Mkude ameachwa na Simba yule,
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
si ndio?
Ndio.
Mkude yani katika wachezaji walioachwa na Simba,
Mm.
Walipewa thank you.
thank you, yani kubwa tu, na
Mm.
Mm.
akafanywa na interview, akatolewa na video, sisi tukaanza kulalamika kwamba hii haitoshi na nini.
Mm. Ehe.
Simba wakatengeneza kwa sababu bana, tutaistafisha jezi and so and so and so and so,
Eh. Apewe heshima yake. Mm.
Ehe.
si ndio? Baada ya kuwa ameachwa, napita pita kwenye mapeji peji hivi, nikakuta pita page ya Mohamed Enterprise nafikiri, nikaona bado picha ya Mkude imetumika, picha yake na mchezaji mwingine, si unajua
Ehe. Ndio. Mm. Mm.
Kwenye matangazo.
kwenye matangazo.
Ehe.
It was like, kwa nini?
Imekuwaje?
Yaani nilikuwa najiuliza kwa nini?
Mm.
Kwa sababu mnaposema kwamba huyu sio mchezaji wetu, alikuwa na mkataba.
Mm.
Unajua kuna vitu hapo wachezaji wanapaswa kuviangalia vizuri, na nyakati hizi za usajili, nyakati za kuingia mikataba, nyakati za kufanya extension ya mikataba.
Mm.
Ndio.
Unajua watu hawajui. Wachezaji hawa wanacheza kwa muda mfupi.
Mhm.
Career yao ni ya muda mfupi, ni ya muda usiozidi miaka huku kwetu, yani mtu anaweza kalazimisha akafika 15, lakini between miaka 12, 10, chini ya hapo miaka 8, 9 mtu anastaafu.
Mhm. Mhm.
Mm.
Na anastaafu akiwa na miaka isiyozidi 40.
Mhm.
Yani kwa huku kwetu mtu atalazimisha atafika 38, lakini watu wakifika 35, 34, 36 watu wanaacha,
Mm.
Mm.
wanastaafu. Bahati mbaya kila ulichokikusanya ndani ya miaka 12, miaka 10 ndicho utaishi nacho
Mm.
Milele hiyo.
the rest of your life.
Maisha yako.
Kwa hiyo unapaswa kufanya maokoto ya bwana Madenge hapa
Eh.
Ndio.
yawe ya kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta wenzetu kila kitu chao kidogo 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 wana haki nacho, wanakiokota.
Wenzetu wako sensitive sana kwenye kila kitu.
Sawa. Kwa mfano image rights za wachezaji. Unajua lazima kuna nyakati kuna tofauti kati ya mkataba wa wewe na klabu ambao wewe umesajiliwa kama mchezaji,
Mm. Mm.
Mhm.
kwamba wewe utaenda kucheza kwenye timu na timu itakupa wewe signing fee, alafu wewe watakupa na mshahara, utatakiwa uwe kambini sio hivi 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 hivi.
Mm.
Mm.
Sasa wale kwenye mikataba iliyopo wanajipa na haki za